Siku ya jana Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga ambaye amepata nafasi kubwa sana katika mkutano mkubwa kweli, na hii imeibua hisia tofauti tofauti. ALLY Kamwe ambaye posti na kuandika Engineer Hersi akiwa na mwenyekiti wa klabu ya Spurs Daniel Levy asema, niliwaambia leo ni siku kubwa ya mpira duniani kwa sababu akili kubwa zote za football zimekutana sehemu moja na kujadili maendeleo ya football. Kwenye mkutano huu leo wa ECA, Tottenham Hotspur wamepata tuzo kupitia idara yao ya Fans Engagement. Hapa ni eneo muhimu sana ambalo klabu zetu za Tanzania licha ya mwamko mkubwa wa mashabiki wanaopenda football yetu, lakini bado klabu zinanufaika kidogo. Kuna somo kubwa hapa limetolewa leo. Binafsi nafurahi sana Engineer Hersi anavyosogea sehemu nzito kama hizi, kwani matunda yake sio kwake pekee bali ni kwa taifa zima. Lakini pia akaonyesha namna ambavyo amekutana na watu wakubwa. Rais wa PSG amwalika rais wa Yanga kwenye mkutano mkuu wa Ugiriki na mambo kama hayo. Hersi kwenye mkutano wa ECA huko Ugiriki. Kwa hiyo imekuwa ni habari kubwa sana ya siku ya jana ya Engineer Hersi kualikwa. Ona comments zimekuwa nyingi sana kuhusiana na kualikwa kwa rais wa Yanga. Huyu hapa anasema Makolo hawezi kuelewa. Marais wawili wa vilabu vinavyoongozwa kwa akili kubwa. Huyu hapa anasema hivi Kolos ajenda angeenda nani? Anauliza hapa. Anasema sema kuna watu wanazikosa hizi raha jamani. Yanga tunamshukuru Mungu maana tumebarikiwa sana kuliko mashabiki wa timu nyingine. Anasema usije kutuambia Spurs wanamtaka Mzize. Anasema umwambie asipande gorofani kuangalia movie. Anasema Yanga ni washindi tu huu msimu wetu wa CAF SL, tumeingia makundi kushinda. Ewe Mola tunakuomba uo upande wetu, hakika kwa amri ya Mungu tutafuzu hatua ya robo, nusu fainali tutabeba kombe. Yanga ndiye bingwa ajaye wa ligi ya mabingwa Afrika 2024-25 inshallah, ubishe usibishe, hivyo ndivyo ilivyo. Ameandika hivyo mdau. Anasema wengine wamelala tu. Anasema leo ni mwendo wa kuomba picha. Anasema hii haiwezi posti, ila okra kidai medani hao wameruka na habari. Anasema huku kusafiri safiri haya. Anasema rais mwenye akili ya football. Anasema hivi humu ndani hamna mtu anajua kutia zogo. Anasema nina uhakika Daniel Levy ndiye kaomba picha kwa rais wetu wa Yanga. Angalia tu hata pozi. Anasema tushachoka na habari yako kila muda tushajua. Anasema akili gani kubwa kati ya akili mbili tu, utopolo. Anasema tunamhitaji huyu ndani ya TFF, tutafika mbali. Anasema hapo aliyemuomba mwenzake wapige picha anajulikana. Anasema ulimbukeni mwingine ni shida kupiga picha ndio nini sasa, au ndio anakuja na kombe? Acheni ushamba nyie nzi wa kijani. Anasema ameenda kwa PDD na hamsemi. Anasema mwambie afunge shikizo hilo koti alovaa. Haya. Leo naona mna kazi maalum. Kuna mtu alikiwaga anawaambia Barbara. Okay. Rais wa football, mashabiki wa Manchester United tunakuomba ukatusaidie kwenye club yetu, tunateseka kama madunduka. Huyu hapa anasema watu wa mpira wote wako Ugiriki. Anasema sema kama wewe ni Kolo, aka kapanya rodi, hizi picha unaona kama zinamaliza bando. Anasema sasa bwana Komwe hapa cha ajabu nini? Anasema hatujamuona Mohamed na Mangungu. Anasema mbona picha yake ni picha yake na PDD mposti. Sasa Mangungu vipi, ama ajifunze ngeli ndiye ataweza kufika huko? Anasema yani injinia wa majengo alafu awe na akili ya mpira kweli? Anasema I think he's going to be the one of the top leader of the world football 5 years to come. Anasema football brain. Anasema ndio raha ya kuwa na kiongozi kijana na msomi, anajua maono ya mbali na hii ni fahari ya Afrika. Anasema kuna marais wa heshima wanagawa kanga mtaani. Anasema we nawe kila mara unamposti rais, amekuwa nani?
Anasema tunasubiri picha na Ten Hag ili tumroge vibaya yule mzee kipara. Anasema lofa wetu muda huu yupo hapa vipi kwa mjanja Mangungu yupo wapi muda huu? Anasema kwani huyu jamani mdogo wake Master Gamondi? Anasema wapumzishe kidogo. Anasema tunakukumbusha tu kwamba Wenger alikuja Tanzania kisa Simba Sport Club ikaishiriki AFL na Infantino pia bado sana kijana. Anasema Karia akimaliza muda wake TFF apewe engineer. Anasema mbona mwenyekiti Mangungu hapewi mwaliko au alikosa nauli? Anasema semaji la mwaliko nyuma umemposti sana huyu chairman, uchunguzi ufanyike. Anasema da kwa kutumaanisha uongo tu. Haya. Anasema Mangungu nimepishana naye Buza huko kwa Makibonge. Anasema Ngungu boy kutoka Kolo FC. Mbona sijamuona au macho yangu? Huyu anasema we mwehu wa Kipare, tuonyeshe picha moja akiwa na Guardiola au Klopp. Anauliza hivi. Anasema mkimwona Mangungu huko nipeni taarifa. Yanga tunaupiga mwingi bana, ameandika hivi. Anasema mbona Mangungu hajaenda? Anasema umezidisha uchawa kaka ese. Kwa waliopostiwa hapa engineer ndiye anaagizwa kuleta se comment za wabongo wao utacheka sana. Anasema ndio raha ya kuwa na kiongozi kijana. Anasema Mangungu vipi, ajifunze ngeli ndio ataweza kufika huko. Watu wanamtaja Mangungu kiongozi wa Simba afike huko. Na ukijaribu kuangalia Engineer Hersi amekuwa akipata sana hii mialiko na amekuwa akienda sana katika mikutano kama hii. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kuna kujifunza na kuweza kufanyia kazi haya yote ambayo yanatokea kwa sasa. Tuna uhitaji huyu, tutafika mbali. Anasema ulibukeni mwingine. Huyu anasema tusha kuchoka na habari hizo. Anasema huko kusafiri safiri, rais mwenye akili ya football. Huyu hapa anasema wengine wamelala tu. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana hiki ambacho amekisema Ally Kamwe kuhusiana na picha ya rais wa Yanga Engineer Hersi akipiga picha na rais wa Spurs Daniel Levy. Kwa hiyo hii imekuwa ni picha kubwa sana na wengi wanaiposti sana. Nimeona tangu siku ya jana na Ally Kamwe akaitumia hii picha kuwapiga dongo watani wao wa jadi. Wasio comment, tuachie hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.